Halo Abbas Pira.
Eh, bwana vipi?
Ah, bwana safi bwana. Mambo unasemaje ndugu yangu?
Fresh, niambie.
Ah, nipo bwana, mimi tuna na shida kidogo ndugu yangu.
Eh, shida yako?
Kama unavyoniona bwana, mimi ni mtu mwakilishi.
Ehe.
Wenzangu wajumbe wamenituma.
Ndio.
Bwana sisi tuna shida bwana na CEO. Fanyie mpango CEO wenu ahamie kwetu.
Sio gani?
CEO wa timu yenu huyo.
Eh. Unajua mimi ndo meneja wake.
We.
Eh, mimi ndo meneja wake. Hamwezi kumpata yule.
Na ndio maana mimi wakaniambia nikufuate wewe, nasikia wewe ni mtu wake wa karibu sana.
Hamwezi mkampata.
Kwani tusimpate? Mbona yule mwingine tumempata?
Ah, hamna timu yenyewe.
Mbona yule mwingine tumemchukua?
Huyu kasoma na Obama, unajua?
We.
Eh. Huyu kasoma na Obama, kasoma na rais wa PSG yule.
Ah?
Eh, afu pia Madrid wanamtaka.
Mamangu tutamweza kweli huyu?
Eh, hamwezi mkampata timu yenu? Ah, hamna kitu yenyewe. Na hapa nina ofa tatu. Na ofa kutoka Arsenal, na ofa kutoka Real Madrid na nina ofa kutoka Barcelona.
Ndio. Hey!
Aje kwenye timu yenu hiyo.
Tutamweza kweli huyo? Tutamweza kweli sio?
Endeni kwa waganga huko.
Eh?
Eh, hamumpati.
Sasa unajua nini? Mbona wa kwanza sisi tumempata?
Nani?
Eh? Tumemhamishia kwetu. Na huyu naye tunaona huyu ndo mgumu zaidi kwa sababu gani? Huyu anachochea mpaka hata nembo zetu zisifalike zile.
Hamwezi mkampata.
Sasa tunavuruga madili, tunamhitaji huyu.
Hamwezi mkampata.
Sasa
Yaani yule ana ofa kubwa, mimi nina ofa kubwa. Siwezi nikaruhusu akaondoka.
hatuwezi kumpata sio kuhamia kwetu.
Hamwezi mkampata.
Sasa wewe utanisaidia vipi?
Mimi siwezi kukusaidia. Yule ni mtu yule mtu ambaye nina mipango naye kumpeleka mbele.
Ah.
Eh, aende huko Uingereza wapi?
Sasa sisi sasa njia nyingine ya kumpata ni ipi tumpate yule?
Hata mkienda kwa waganga hampati.
Kwa waganga.
Eh.
Unanitajia jina langu.
Eh, hamumpati yule.
Unanifundisha kazi, si ndio?
Hamumpati.
Ujue nyinyi si mliumwa Bukoba?
Yule ni hatari. Ah.
Bukoba mkumwa?
Hatuumwi sisi.
Watu wangapi? Robo tatu ya timu.
Hamumpati yule.
Sasa nakwambia kwa safari hii umeshaniruhusu wewe mwenyewe, mimi nilikuwa naona huruma nafunga funga breki.
Hamumpati, mimi nina ofa kubwa. Yeye aache Arsenal ndio timu yenu.
Tunaenda kupiga kubwa yake. Umenielewa ndugu yangu Abbas Pira?
Mhm.
Hiyo ulia kabisa msiba. Sasa hivi tunaenda kufungia mashariti hadi mashabiki nao wataumwa.
Hamumpati.
Tukitoka mashabiki kuumwa na kuja familia moja baada ya nyingine ya timu yenu wataumwa wote. Na kila familia ile kwa upande wenu itaumwa.
Huyu hamumpati. Hamumpati.
Shaongeza dozi.
Hamumpati.
Pati. Atakuja huyu.
Wewe nenda kwa mganga, mimi nina pesa hii.
Wewe unakuaje wewe? Unaongea ongea kitu gani? Anifanyisha kazi iwe ngumu. Ndio mganga, naona ushapandisha hapo.
Tayari. Sasa ndugu yangu, kazi yako bwana ni ngumu sana. Tutakuongea na mizimu sasa hivi hapa. Kazi yako ni ngumu sana. Tuweze kufanya kazi yake, tuangalie kama itawezekana au vipi. Sasa ndugu yangu, kazi yako ni ngumu sana.
Ugumu wake uko wapi mganga? Naomba nisaidie bwana.
Ugumu wake bwana upo kwa sababu mtu wenyewe yule ni mtu mnamhitaji original, sio fake.
Nina shida kweli yani. Shida. Ah?
Yule mtu tukitaka kweli tumpate kama mnamhitaji, tufanye kazi, tuache kazi. Inabidi tushirikiane.
Sawa sawa.
Kuna masharti hayo itabidi nikuambie, alafu wewe uyatekeleze, hapo tutaweza kufanikiwa.
Ndio. Sawa sawa.
Ndio. Sasa kuna masharti matatu.
Matatu. Ndio mganga, nisaidie.
La kwanza, umlete Cristiano Ronaldo hapa.
Unasema nimlete nani?
Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo alikuwa mchezaji wa Manchester hapo siku za nyuma, na sasa hivi amerudi tena.
Sawa mganga. Naomba kwanza kidogo kidogo tumpumzishe.
Mimi mwenyewe nilikuwa namsikia sikia huyo Ronaldo. Kwa hiyo kama utamleta hapa itakuwa mzuri na mimi nitamuona hapa. Sawa.
Hilo tuli la pili.
Okay. Sawa. La pili, natakiwa ubingwa musahau msimu huu.
Kwa nini? Tusahau bingwa.
Ubingwa msimu huu msahau.
Sisi unasema nini hivyo mganga, lakini mimi nakuja huku kwa nini naongelea hivyo?
Kwa maana tutaka tumpate CEO, inabidi ubingwa tusahau. Kama tunamtaka CEO, basi ubingwa tuchukue. Na kama tutamtaka CEO, maana hata ubingwa wenyewe kama tutautaka, maana utakuwa kama wa kudemadema, yani wa kudemadema. Na wewe tusiupate kabisa. Chagua moja.
Watoni anakosea bwana. Mimi naona hili la pili imekuwa gumu. Hebu twende kwanza la tatu niangalie kama nitaweza.
La tatu sasa, Ni rahisi sana. Pige bao tu yule nani msemaji wenu.
Mtie bao msemaji?
Mtie bao yule msemaji wenu.
Msemaji upi?
Yule yule.
Siku gani mtoto?
Siku yote mechi nzuri hivi, labda nacheza mechi nzuri, mmetulia, mmekaa, jielewi, ajitambue. Tie kofi.
Mama, mbele za watu.
Mbele za watu.
Ah, wewe unataka kunigombanisha, unafikiri wataniacha wanachama?
Mbele za watu.
Ah. Wewe unajua bwana, sikiza bwana mganga bwana, mimi nakuheshimu lakini sio hivyo bwana. Wewe unanizingua. Wewe kwanza mimi nishakuona toka mwanzo masharti yako, unaniambia eti nikuletee Ronaldo. Mimi Ronaldo nikuletee Ronaldo nitoe wapi? Eh? Nikuletee Ronaldo eti unamzungumza bila haya, eti umuone live hapa Ronaldo. Eh? Mimi mwenyewe na ndoto za kumuona Ronaldo, sijawahi kumuona, sitegemei nitamuona wapi. Hiyo klabu yangu yenyewe haina hela ya kumleta hapa. Mbona unaniletea matatizo sana? Hapo tu unaniambia eti kwamba eti ubingwa msahau kama vipi? Mumwache CEO na kama mumwache CEO mchukue ubingwa tena wa kuchechemea. Sasa tunamwachia wa nini? Eh? Haya, eti nenda kamtie bao msemaji wenu. Sasa nimtie msemaji upi?
Sasa ndugu yangu, hivi vitu siongei mimi. Hivi vitu mimi naagizwa na mizimu, alafu mimi nakupatia wewe.
Wewe mganga mnafiki.
Hapana, haiko hivyo.
Mimi nimefika hapa nilipoona nguo hizi zako kama tandika tandika na mwenyewe umepigilia jezi.
Haiko hivyo. Hapana.
Naona una jokes tu.
Hapana.
Ah, so fresh bwana.
Nyinyi mnataka ubingwa, mnataka sio, hapo baadaye masharti yenyewe hamwezi.
Unanipotezea muda wangu.
Mnataka tu vitu rahisi rahisi tu.
Ah. Sasa mashete yenyewe ndio kumleta Ronaldo, mimi na hela hiyo. Acha mambo hayo bwana. Wewe kama unaangalia kwenye video basi.